Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na karibu. Leo tuko Denver, leo tuko Denver mazee, na nimesema mazee nitawachanua sana story ya green card, DV Lottery. So hii ni Hilton, hii ni Hilton, hii ni Hilton mkawa wanaita Hampton Inn. Mupendaga nikitembea na ka Hilton. Hilton is my nini preferred hotel of choice. So nimesema wacha nini ni kiasi ni nikaya hapa hivi niwadungie story mazee. Juu niliwaambia nawachanua raundi info nawapatia kibao. Raundi info nawapatia kibao especially juu ya DV Lottery, DV Lottery. Hey. Na leo swali tunataka kujibu ni swali by the way, lakini welcome sana by the way kwa anyone who's new to my YouTube channel. Hey, if you haven't subscribed, maze, feel free to hit that subscribe button. Hey, ntashukuru mazee and my regulars mazee, mafans wangu, hey, mazee nashukuru sana. Nashukuru sana kwa support mnanipatiaga mazee. Hey, mnanipatiaga motisha niendelee kuwachanua mtu wangu. Niendelee kupiga story. So hii sana sana naongelesha watu wako US. Watu wako US wale wameshinda DV Lottery. Juu hii unajua ya juu kunao wanakuaga either una apply ya mtaa alafu unakuja hapa hivi, ulikuja hapa B1 B2, B1 B2 ni visit visa, ama ulikuja hapa kishule, ulikuja J1, ulikuja wherever visa uko nayo hapa hivi US. So tuseme wewe ulijazia hata ulijazia mtaa, kujazia mtaa kuangalia ukashinda. So ile kitu na nini itakuaje sasa? Itabidi nimerudi mtaa ni process ya story yote ama nitaka hapa hivi? Sasa hapa leo ndio nakupeleka na mtaratara, nataka nipatie story, nikupatie information kibao. Information ukuwe rada mtu wangu, ukuwe rada ndio nini ma results zikitokea ucheki ukuwe informed. Alafu pia the other question tutatackle ni swali ya makemboi. Kama wewe uko hapa Mayolo na wewe ni Kemboi alafu ushinde DV Lottery, itaendaje? Itaendaje? Sawa, karibu mazee. So uko hapa hivi US, sawa? Uko hapa hivi US na uko in status. Kemboi tutabonga baadaye juu Kemboi yako out of status. Tuongee juu ya mtu ako in status. So wewe ni student, wewe ni F1, wewe ni whatever visa imekuja nayo hapa, wewe ni visitor whatever. The requirement ni ndio ushinde na upate green card. Lazima ukuwe in status ukigo through your process yote. So tayari ukiwa US, the only thing una need kufanya ni kitu inaitwa adjustment of status. Adjustment of status inajazangwa na form inaitwa I-485. Fiti. So hiyo ndio kitu una need kufanya. So alafu by the caveat, wacha nipige warning. Na juu nini kama kuna kitu USCIS inasemaga story ya fraud, kuonya watu. Hakuna wanakuambiaga by the way, hawatawahi kukutumia email ama wakutumie barua through mail kukuambia ati umeshinda. The only way kujua ati umeshinda ni kulogin kwa hiyo entrance, hiyo nini, hiyo status check yenye nishawapatia video nikawambia vile mtacheki results zenyu. That's the only way kujua umeselectiwa, hakuna njia ingine. So mtu anakutumia email, mtu anakutumia barua letter, hiyo ni scam. Kukwambia ati umeshinda, hiyo ni scam. Usisikize hiyo. The only way ni kuingia pale, mtu wangu, vile nilikuchanua, unaangalia una nini, sawa? So ukiingia pale na uko US, sawa, uingie pale alafu ucheki results uone uko selected. Ukiona uko selected, sasa ile kitu utafanya usiworry, si lazima urudi mtaa kuprocessia nini yako. Unaweza iprocessia ukiwa tu hapa hapa, ukiwa tu hapa hapa US. You don't need to go back. You don't need to go back to your home country. You can process it while in the US. Fiti. Alafu the USCIS will give you more instructions. You don't need to contact sijui Kentucky Consular Center whatever. No, hauhitaji kucontact hao. USCIS watakupatia everything Information yote ya vile everything you need to fanya, sawa? Hizo stories za medical whatever nini, hizi biometrics kadhalika, hizo history yote mtu wangu, process yote USCIS watakuambia, sawa? So ikifika hiyo time, make sure you do your things as soon as possible. The same same way juu ile visa zinaisha, niliwaambia visa zinaisha, visa zinaisha pia ukiwa US, na ile kitu wanakuambiaga ni by September 30th ya the next year. So wale watu watashinda next month, no, yeah, wale watu watashinda ni next month by the way, ni in less than a week. Wale watu watakuwa wameshinda in less than a week, eh? Uko na mpaka September 30th ya next year kukuwa umeprocess. September 30th ikikupata na uja process, mtu wangu, imeisha. Ni kama hata hujawahi shinda, imeenda, imeenda hiyo, imeenda, imeenda. Sawa. So hiyo ni kitu moja fiti, but pia lazima umaintain status through your process yote mtu wangu, juu itachukua time wao kuprocess paper na kuprocess nini yako itachukua time. So the whole time kama wewe ni F1 student, just make sure you keep your status until you adjust your status. Wacha nirudie, make sure you keep your status until you adjust your status. So kama wewe ulikuaga F1, make sure uko current kama F1 until ile siku utapata hiyo nini yako imeapproviwa, upate green card yako fiti. Tumecover hiyo. Kama kuna mtu ako na swali uliza. I think nimecover hiyo nikakwambia USCIS watakupeleka na mtaratara, lakini pia wewe make sure umeng'ang'ana na hiyo story, ufanye haraka haraka, kwa sababu fanya haraka haraka sababu visa zinaisha na hutaki visa ziishe, mtu wangu, hii golden opportunity iende. Fiti. Before tuende kwa Kemboi tu, tukae tu hapa. So wewe una maintain status yako, make sure umeprocess nini yako, na kama uko na nini, kama uko na familia, kama uko na familia na familia wako jamhuri, kama uko na familia na familia yako hapa, wako hapa, hiyo si hiyo ni nini hiyo, hiyo si story, hiyo si story noma. So utawaprocessia tu hapa. So kama uko na familia hapa na ushindie hapa, utaprocessia hapa. Lakini kama familia wako nyumbani, B E na unote hii story. If you have family, wife na watoi wako nyumbani na uliwajaza kwa application yako ya DV ya nini ya DV lottery, sawa? Ile kitu itafanyika, lazima wewe uchange status yako hapo hapa ukuwe kama permanent resident before wao waanze process ya kupatiwa immigrant visa, sawa? So wataenda kwa embassy, wataenda interview na nini, lakini wewe kama uko hapa US lazima uprocess story yako na ushinde na no, na upewe green card before your process ianze. That's why it's very important, especially kama uko na familia, unafanyia hiyo kitu haraka haraka, mtu wangu, usi waste time. Ikikuja nayo nayo teke teke, hakuna kulala, usilalie masikio. Juu ukilalia masikio pia itamaanisha familia yako watatokwa, mtu wangu, na ukitokwa na hii process itabidi umechukua process ingine ndefu sana na more money kuadjustia status kinini kuwaleta hapa hivi na I-130. Hiyo itakuwa process long sana yenye si the same thing na DV lottery. So make sure umefanya vitu zako haraka ndio wapatie enough time wao kuprocess, juu lazima wakuwa wameprocess paper zao by September 30th ya the next year. So that's why una need chap chap hivi. Alafu point to note, please make sure umeambia USCIS kama uko na familia wako home. Listen to this because this is very important. Lazima uambie USCIS icommunicate ukisha adjust status, icommunicate adjustment of status to the US Embassy mahali familia yako wako. Lazima uambie USCIS wa communicate hiyo, otherwise mtu wangu embassy hawatajua ati ulichange status yako na kataenda hivyo.
So lazima uambie USCIS wa communicate na US Embassy, waambie by the way msee asha change status, ni mtu legal, ni mtu permanent resident. Ndio embassy ichukulia hapo ipeleke familia yako through your process. Familia yako hiyo process lazima wa apply immigrant visa, wa go through process yote, kulipa manini, kulipa hii diversity fee. Hii diversity fee ni $330, mtu wangu. Hata hapa hivi ukiadjust status, acha nirudi. Ukiadjust sasa status hapa hivi lazima pia ulipe hiyo 330. Ukilipa hiyo 330, make sure umeweka case number yako kwa either kama ni money, kama ni nini whatever, bankers check ile nini unatumia, make sure umeweka case number yako hapo ndio wa nini watae payment yako ya $330 tu wewe. Alafu watakumailia receipt. Ako ka receipt ndio utaenda nako interview. Sawa? Lakini nimerudia, acha nirudie tena. Lazima uambie USCIS wa communicate to the US Embassy mahali familia yako iko ati umeadjust status. Ndio wao wachukulie hiyo waendelee na process na familia yako. Fiti. I hope nime explain by then. Najaribu ku explain ni nini. Bana, unaona vile watu wangu, mtu wangu, yani mimi mpaka una mate imeisha. Unaona vile macho iko hivyo hata inaenda karibu karibu. Nimesema wacha nisilale, wacha nitoke hapa nifanye hii video bana. Na hata like huwezi nipea. Wacha ni hydrate mazee. Na nikihydrate, this moment is brought to you by maji. Hii ni maji yangu. Hii ni, unaona hiki kichupa vile kinakuaga, hiki ni kimaduong, kimaduong. Ndio nakipenda sana. Hii ukishachapa hii mtungi mzima one day uko sawa. Wacha ni hydrate. Na nikihydrate mtu wangu, eh? Bana, nitumieni likes bana. Piga like. Piga like mazee. Piga like ndio tuendelee tuongee story ya Kembois. Kembois. Kembois tunawakujia. Wacha ni hydrate. We hey, hiyo maji ni baridi. Unajua vile maji baridi mazee inakujanga inaingiaga kwa system poa. Hata una by the way, hata sina ring light, sina, nashikilia simu na mkono. Hii video naichapa. Hii video naichapa hivyo tu. Sawa, Kembois. So kama we ni Kemboi, mtu anauliza kama we ni Kemboi umecheza DV Lottery. Ile swali unauliza ni ukishinda unaweza process ama? Na hii ndio jibu. Jibu ni lazima ukuwe in status ndio uweze kuprocess DV Lottery yako. Kama hauko on status, most probably imeenda hivyo. So hata ukishinda ni ngori. Uko na opportunities, uko na opportunities. One of the things unaweza fanya ni juu lazima utoke nje ya country yako, lazima utoke nje ya US uende country yako. Ukienda country yako uanze kuprocess. Lakini sasa the minute ushatoka ulikuwa out of status, wanakuban. Wanakuban, wakisha kuban 10 years, sijui 3 years, whatever. Na unasikia hii DV Lottery ina expire the next year September 30th. Si kameisha hivyo? Na wewe umefungiwa kutowahi rudi America. So hiyo inakuwa ngori kwa Kemboi kuprocess. Juu lazima ukuwe in status. The other, kuna kanini kalikuwa kanaitwaje? Kuna kanini fulani walikuwa wanatumia lakini kali expire 2001. Wase walikuwa na hiyo reason ya 2001, inaitwaje hiyo kitu? Ni kitu ingine hapo, lakini iliisha kitambo 2001. Au wangeweza kunini kupata ka exemption. The only other opportunity uko nayo kama Kemboi ni kufile for waiver. Ufile waiver ya hardship, extreme hardship. Ufile hiyo waiver uambie the reason uko out of status ni extreme hardship.
Na ni ngori, lakini hiyo na ngori. Hizi vitu kufailingi USCIS waipitishe inakuaga ngori. Inakuaga ngori. So most likely ukishinda DV Lottery kama wewe ni Kemboi, imeenda hivyo tu. Imeenda. Imego, imego, imego. Juu hakuna otherwise mtu wangu. Hakuna otherwise. Hakuna otherwise. Na hizo njia zote inakuwa ngori, inakuwa ngori. Mtu wangu, wacha nini juu tukiongea tu hivyo, wacha niende hivyo niki juu nafaa kwenda kujiekelea. Nafaa kwenda kujiekelea man. Nafaa kwenda kujiekelea. Hii weekend nimekuja na familia. Kasema wacha nichomoke kidogo ni chape ka video. Chape ka video alafu ni nini? Alafu nirudi kwa room. Nilikuwa nakuja nikichukua tu maji. Ndio hii maji na kibuyu nipelekea maji familia. Otherwise wadaus, watu wangu, mi maze, mi nashukuru, mi nashukuru. Mi nashukuru support mnanipatia. Man. Kama umeona hii video mpaka saa hii mtu wangu, man, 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 give me some love, give me some love maze, subscribe. Niachie hizo likes, niachie maswali mko nazo na tutazidi kuzidi maze, tutazidi kuzidi. Nimerudia hii by the way. Hii ni Hampton Inn. Hampton Inn ni one of the hotels za Hilton Honors. Na mupenda Hilton. Iko na hii I think hii ni place ya nini? Hii ni place ya ma conference center. Lakini hii mkahawa ni ya Masonko de. Mkahawa ni ya Masonko de mtu wangu. Alafu leo nimeenda mazee place ingine mtu wangu. Manyumba bana. Hao ni watu wana pesa. Watu wana do nda wachapia nini some of the most expensive houses hapa Colorado bana. Hey. Sikia houses mazee za 4 point. Leo nimekuwa kwa hao. Yeah, hiyo hao ilikuwa ya 4.5 million US dollars, my friend. Yeah? We isipokuwa ni vile si tunakuwaga tumetoshekea ndani ya Mungu. Ninaambia mtu wangu tutafute pesa. Tutafute pesa we. Kuna watu mazee, kuna watu wanaishi na kuna hao wengine sisi tuliletana. Otherwise watu wangu si mbarikiwe bana, na vile tunaombaga mtu wangu mshinde. Barikiwa mpaka ushinde hiyo DV Lottery. Amani aje mtu wangu, si kamenyuria na kameenda. Fiti man.